Da. I say. Tengezeni mashehe futari ya kutosha. Vita haifai. Vita wakati wa mlo haifai. We. Anyway. Inasemekana rais wa Uganda Jenerali Museveni ndio alihusika ama ndiye alipeana rais wa Afrika Jenerali Gaddafi aka Alhaji. Museveni anasema kabla awe rais wa Uganda alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Gaddafi. Kulingana na yeye, wakati aliona Gaddafi ameanza kupambana na mainchi za ng'ambo, wazungu, mabeberu, Museveni akamwambia, rafiki yangu, kuja, kuja, kuja kidogo, kuja kidogo. Sikiliza, wewe ni mtu umejipanga, lakini kama hauna jeshi na hauna pesa ya kutosha na marafiki ambao wanaweza simama na wewe kufa kupona, achana na hii vita. Hii vita itakuumiza. Inasemekana Museveni anasema kulingana na yeye, Gaddafi hakumwelewa na hakufuata ushauri wake. Haya, Gaddafi went ahead. Gaddafi akaanza mchakato wa kuunganisha Afrika nzima iwe nchi moja, iwe na pesa moja na waongee kwa sauti moja. Lakini baada ya Gaddafi kufanya safari ya kuelekea Uganda kupatana na Museveni huko na viongozi wengine wa East Africa, sababu nakumbuka wakati Gaddafi alikuja Uganda ilitakiwa rais wa Kenya pia aungane na yeye huko na Watanzania, lakini wa Kenya hakuenda. Mwenye alienda huko ni Kamlesh Pattni, Muhindi mmoja hivi mwanabiashara ambazo hazieleweki biashara zake. Hiyo ni story tutafanya siku ingine. So Gaddafi baada ya kutoka kwa Museveni, pap, shida zake zikaanzia hapo. Shida zake zikaanzia hapo, na muda sio mrefu Gaddafi akauawa. Kwa hiyo inasemekana Museveni alipeana Gaddafi.